Baraka njoo. Baraka. Dada ishike pumba. Baraka.
Amelala ehe.
Ah, Baraka ni huyu.
Ehe.
Njoo Baraka.
Tunathibitisha pia mwenyewe.
Twende uchomwe sindano.
Unachokisikia mtazamaji ndivyo kilivyo kutoka kwa mama huyu ambaye ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa Beatrice Mselemu anayepatikana katika wilaya ya Muheza, na hapa ni nyumbani kwake akitueleza safari yake tangu ameanza kufuga ng'ombe hawa hadi hapa alipofikia, kabla na baada ya kufuga ng'ombe hawa ni yapi mafanikio ambayo ameyapata.
Ng'ombe wa maziwa tunapata faida nyingi pindi tunapokuwa tumewalisha vizuri. Ng'ombe wamenisaidia kwa kuweza kuendelea kusomesha watoto kwa kupitia maziwa. Nimesomesha watoto, nimepata maziwa kwa ajili ya watoto, na pia kipato kingine kimeweza kuniwezesha kumsaidia baba katika majukumu madogo madogo ya kuendesha familia.
Labda ufugaji umeanza kwa muda gani na ulianza na ng'ombe wangapi na sasa hivi una ng'ombe wangapi?
Ufugaji nimeanza 2019, nilianza na ng'ombe wawili. Sasa hivi nimeshafikisha ng'ombe 10, japo wengine madume niliwauza, nikaendelea kubaki na majike kwa sababu lengo langu ni kupata maziwa, sio kufuga madume. Kwa hiyo madume niliweza kuyatoa ambao ni kama matatu. Na nilobaki nao sasa hivi ninaokamua walikuwa ni watano, na mmoja pia nimemtoa, nimebaki na wanne. Na katika kukamua maziwa hayo ambao ni ng'ombe watano nilionao, nilishafikia kupata maziwa ya lita 73
Lita 73 hizi ni kwa siku, kwa muda gani?
kwa siku.
Okay.
Ndiyo. Ng'ombe ambaye mkubwa kabisa mwenye maziwa mengi anatoa lita mpaka 25, 22. Ambaye ana maziwa ya kiasi cha chini kabisa anatoa lita 13.
Tunatamani kufahamu hali ilikuwaje kabla ya kuwa mfugaji na baada ya kuwa mfugaji.
Kabla sijawa mfugaji, kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa ni tegemezi sana upande wa baba. Lakini baada ya kuingia kwenye ufugaji, nimeweza kujikamua kwenye vitu vingi sana, pamoja na kuweza kumsupport na yeye pia kwenye familia yetu.